Mheshimiwa Mwenyekiti wa kikao na Mheshimiwa Mstahiki Meya, sisi Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tunayo masikitiko kwamba kiongozi mwenzetu, katibu wangu mwenezi wa chama jimbo la Sumbawanga mjini Dionis Kipanya, ni siku ya 31 mpaka sasa hivi sisi kama chama na familia hatujui mahali alipo. Ni ombi langu kwa sababu leo viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama wapo hapa, waendelee kutusaidia kwa taarifa ambayo tumewafikishia ili tuweze kujua ndugu yetu, kiongozi mwenzetu, baba wa familia, ndugu, tuweze kujua mahali alipo na pengine Mungu akisaidia patikana akiwa salama na mzima. Sasa baada ya kusema hayo, mimi nina mambo mawili machache. Kiti, itakuwa vema katika kumbukumbu zako wakati unamaliza kipindi chako cha miaka 5 kama utajaribu kuboresha hasa kanuni za kuendesha baraza letu la madiwani. Kwa nini nasema hivyo? Hawa madiwani walioko mbele yako mara nyingi wamekuwa wakilaumiwa na wananchi, lakini ukitazama jinsi kanuni zilivyotungwa na jinsi wanavyochangia, hawa watu wanabana. Kanuni zimetoa fursa kubwa kwa kamati moja ya uongozi na fedha. Sasa watu hawa mara nyingi hawachangii inavyopaswa. Mimi ninafikiri Mheshimiwa Mkurugenzi, mnayo fursa ya kuweza kubadilisha ama kurekebisha hizo kanuni ili watu hawa wafanye kazi ambayo wananchi wanawategemea. Ni watu 26 ambao jamii ya watu zaidi ya milioni 1 wanawategemea watu hawa. Wakipata fursa ya kuchangia, mimi nadhani sifa zitakuja kwenu, hasa kwa Mheshimiwa Meya. Jambo la pili kuhusiana na kanuni, nimeona mara nyingi tunapokuwa watu wanachangia hapa wanajadili taarifa ya miezi kama mitatu huko nyuma, lakini tufahamu kuna mambo yanakuwa yako current. Kwa mfano, katika taarifa na mjadala tangu asubuhi tumeanza, hatukusikia jambo lolote kuhusiana na mipango ya halmashauri kuelekea mapambano dhidi ya kuibuka ugonjwa wa Mpox. Ni kampeni kubwa na ni tahadhari kwa nchi wametoa Wizara ya Afya, lakini sisi kama halmashauri sikusikia chochote kuhusiana na hili. Lakini jambo la pili, tuko katika msimu wa mavuno kwa mkoa wetu wa Rukwa. Madiwani wanafahamu na wananchi walioko hapa wanajua kwamba kuna changamoto kubwa sana katika uuzaji wa mazao. Ukienda pale kwenye soko letu, kwenye magara pale, usumbufu ni mkubwa. Wakulima wanalima, wanapeleka pale mazao. Tangu tarehe 12 bei ya mazao itangazwe, kuna watu wako kwenye foleni mpaka sasa hivi bado hawajalipwa na hawajafanikiwa kwenda kupima. Sisi ni upinzani, hatuna nafasi wakati mwingine sauti yetu kusikika, lakini mimi naamini ninyi mnaweza kufanya hivyo. Wasilianeni na waziri wa kilimo Mheshimiwa Bashe, mtu ambaye namwamini sana. Wakati msimu unafunguliwa alitakiwa kuwa amejipanga kuhusiana na mifuko. Watu hawana sehemu ya kuweka magari, yamejaa mahindi yako nje, na muda wote inaweza mvua ikanyesha, serikali na wananchi wakapata hasara. Lakini sambamba na hilo, biashara inapokuwa imefanyika kwenye mazingira hayo, Mheshimiwa Mkurugenzi ambaye ni mgeni hapa, mimi naamini ni rahisi sana kuweza kukusanya mapato kutokana na kukusanya mazao pale. Mwisho, katika swala la kilimo, nataka nitoe ushauri. Mheshimiwa Mkurugenzi, hawa watendaji wako wanafanya kazi nzuri, lakini ukifanya utafiti kwenye mazingira yanayokusanywa ushuru pale, kuna uzembe ambao wakati huu tungeweza kudhibiti. Kwa mfano, kama serikali inaweza ikakusanya mahindi na kulipa wananchi, kwa nini halmashauri isije na mpango hela zake za ushuru zisitoke moja kwa moja serikalini badala ya kuachia watendaji ambao wakati mwingine wanajadiliana na wakulima na mapato ya serikali yanapotea? Itakupunguzia nguvu kazi ambayo unaitumia kule, na wewe utapata hela zako kwa wakati, kwa sababu zitakuwa hazina mahali pa kupotea. Mkulima atapata pesa yake wakati huo na serikali itapata hela yake. Maghala yale ya serikali yanaonyesha kwamba yanaweza kukusanya tani zaidi ya 30,000. Maana yake Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Meya na mstahiki, ukitumia tu chanzo kile una uhakika kupata milioni 300 katika msimu wa miezi mitatu.